Uambie Rio, Rio naomba uniletee wajukuu wakae na mamake.
Basi.
Unaweza kubali kuongea hivyo?
Sasa mimi nitaongea na Rio walete watoto.
Saa hii nataka uongee tukisikia, tukijua kitu yenye tunafanya.
Hiyo tu.
Hivyo tu.
Rio si umlete watoto. Hiyo tu ni mamali sirio.
Huyu mzee hata kama anachapa na mtoto wake, anafaa kutandikwa.
Mimi Frank, pesa gani?
Mzee, utatoa pesa ama utatoa? Utatoa ama utatoa?
Pesa gani na wewe Frank?
Akinyi, mumeona pesa yenye wamempatiana?
Amepewa hapa pesa mingi.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course, to the best and the home of bangers. I'm your team master na kuletea ikiwa moto zaidi watoto. No smiling matter here. Kwa sababu the fact remains to be this, kwamba there is a case to answer hapa and it's a very sensitive matter for that fact because tunaongea kuhusu watoto. Tuanze wapi tumalizie wapi? Kwa sababu one thing, ladies and gentlemen, as you all know, watoto, mimi the fact that I know, watoto wanafaa kukaa na mama yao as long as mama yao ako in good mental status. Akinyi sioni kama hayuko in good mental status, namuona kama yuko sawa, though mimi si koti na sijui agreement yao the two of them, kwa sababu wao ndio wazazi. Lakini swali kuu linaulizanwa ni je, watoto wako wapi? Rio, watoto wako wapi?
Hai. Stano, sijui unataka nikwambie mara ngapi. Na nikakuchorea picha hapa. Kutoka Akinyi atoke kwa nyumba na aende kwao. Mimi nimekaa na hao watoto hiyo miezi na hawajaipotea. Na Akinyi hajairudi kwa hiyo nyumba tena. Na sijai muona hata miguu yake haijai kanyanga kwa hiyo nyumba. Hata mamangu alimuona jana. Na nikuulize swali, how comes unakosekana for those months, alafu wakati unarudi the same same day unarudi watoto wanakosekana? Mark, my brother, siwe tumekaa naye, unajua venye nakaanga, unajua venye watoto wanakaanga, na unakaa na unajua vizuri watoto wanashindanga huko kutoka wakati Akinyi alitoka kwa nyumba na kutoka wakati niliona Akinyi mara ya mwisho huko kwa hiyo boma, aliacha watoto huko, na si mtu alimwambia ati toka uache watoto uende. Yeye alichagulia na akasema lazima nitoke na niende, na hata watoto sibebi na sina hata shughuli nao. Si yeye alisema na kinywa chake, mimi sitaki watoto, mimi sina mzigo wa kubeba wa watoto. Venye niko nitaenda kujishughulisha, venye niko nitaenda kukaa maisha yangu kivyangu, na ninaweza anza maisha kivingine bila watoto. Na akaniambia vizuri, hata kwetu kimila ya kwetu hatubebangi watoto na hatunaga shughuli na watoto. Watoto tunajuanga kwenye wamezaliwa huko ndiko kwao, sawa. Na mimi nikakubali, nikasema wacha watoto tu nikae na wao, na watoto si mzigo kwangu.
Lakini hivyo ndio ulimwambia?
Watoto si mzigo kwangu. Na nikamwambia vizuri, watoto si mzigo kwangu, nitalea watoto. Na vizuri vizuri Akinyi akatoka kwa nyumba na akaniambia vizuri, sibebi watoto.
Lini hiyo nilikuambia?
We nyamaza. Uliniambia vizuri ukitoka huko. Ukaniambia wewe hutaki mzigo ya watoto.
Hakuna. Acha kudanganya hapa ati sijui mila yetu.
Hata saa inashindwa, hata saa inashindwa. Hata saa inashindwa.
Mila yetu inasema nini we?
Unakujia nini? Uliniambia kwenye wamebaki watoto.
Nani alisema?
Watoto ni wa baba.
Nani alisema?
Kwenye wamezaliwa huko ndiko kwao.
Nilikuambia mimi. We tafuta huyo Akinyi wako mwenye unasemanga alisema.
Vizuri sana. Mimi si mjinga. Mimi nanyamazanga lakini mimi si mjinga.
Kwani mimi naweza kukuambiaje ati watoto sijui mila yetu itaki watoto?
Unaropokangwa, unaropokwa, unaropokwa, sasa umekujia watoto. Si umeuliwaacha. Na ukasema vizuri sana. Kama ungesema unataka kubeba watoto.
Nilikuuliza swali moja, mayai iliisha kwa tumbo yako uzae nao wasichana unazaa.
Usiniulize hiyo swali. Hiyo swali achana nayo.
Si uende uzae nao wasichana unazaanga nao.
Rio, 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 hujanijibu swali yangu rahisi. Watoto wako wapi?
Ndo nilikuwa nataka kukujibu.
Nijibu.
Watoto uliza Akinyi. Juu nimekaa na watoto hiyo miezi yote, hawajaipotea.
Siku hiyo hiyo moja tu Akinyi amekuja, watoto wamepotea.
Lakini nikuulize Rira, eh? Tuongee ukweli, Akinyi anaweza kuwa mwenda wazimu akuja hapa aseme watoto wake hawayuko kama ni yeye ako na wao.
Naweza kujibu anaweza kuwa mwenda wazimu. Juu yeye ndiye aliniambia sitaki watoto. Na ukae na watoto. Watoto wanakaanga kwao.
Wacha nimpe nafasi pia yazungumze. Shika Akinyi.
Tangu lini nilikwambia ati baba ati mila yetu sifai kuchukua watoto kuja nayo kwetu?
Umesahau.
Mimi ni mwandazimu ni kuje kwenyu nichukue watoto alafu nikuje hapa ku complain ati watoto uko nayo.
Ukisema watoto hutaki, ulikuwa unamaanisha aje?
Nilisema lini watoto sitaki?
Kwani ukitoka kwa nyumba ulisema aje?
Wewe umechanganyikiwa na life, umechanganyikiwa na akili. Nilikuambia uko na uende uzae nao wasichana unazaanga na kwani mayai imeisha kwa tumbo? Hauna mayai ya kuzaa. Hauna mayai ya kuzaa, upeane mimba, uachane na watoto wangu. Nataka watoto wangu. Usiniletee na huyo brother yako ati sijui nini nini. Uliniona wapi nikichukua watoto?
Si utanipea watoto?
We. Nataka watoto wangu.
Kwanza sasa hivi watoto wako kwa nyumba. Hawako kwenu.
Nataka watoto wangu. Hata pesa yako pia we unarudisha. Nataka watoto wangu leo leo hii. Hakuna venye utachukua watoto wangu napelekea mwanamke mwingine.
Nimepelekea nani?
Kama unataka watoto bado we ni mchanga, zaa na hao wasichana, wachane na watoto wangu.
We, kuna pesa ulichukua?
Na we kuwa tayari kutapika hiyo pesa.
Mbona unainamisha kichwa hapa?
Frank anakuja sahi. Ukuwe tayari kutapika
Msinilete
Ah.
hiyo pesa.
hapa kwa studio
Kuna pesa ulichukua juu ya watoto?
Unarudisha.
mnikoseze heshima.
Unarudisha hiyo pesa. Wacha Frank akuje.
Kuna watoto pesa ulichukua kwa hawa sababu ya watoto?
Nimesema
Kuwa ready kuchukua pesa zako.
Utaitapika leo hii hapa.
Utareceive pesa zako leo.
Mpe ajibu.
Ah, kuna pesa ulichukua?
msiniite hapa kwa studio mnikoseze heshima.
Unatapika hiyo pesa leo hii.
Hey. Kumbe kuna pesa ulichukua na sina habari.
Amepewa hapa na Mark. Amepewa hapa.
Nakwambia hizi ndio zitakuwa pesa zako za mwisho kukula za wanawake ama za maboma za wenyewe.
Ndio kwa maana natetateta. Unaona, huyu ni mwanaume.
Utajua ujui.
Pesa nilikula ya mtoto wangu msichana Akinyi.
Ndio utajua.
Unaweza uza hata msichana wako akienda kuliwa, bora auliwe, azikwe, we uchukue pesa.
Ndio leo ndio utajua Akinyi si msichana wako.
Unazitapika leo hii.
Ni wako.
Ha?
Kuwa ready of that.
Utajua leo. Hey, ati ulichukua pesa?
Nimesema msilete hapa kunipikisha ujinga.
Ulichukua pesa?
Mnanipima?
Ulichukua pesa? Yaani uko tu na guts za kuchukua pesa. Aki we mzee.
Hiyo story tulimaliza.
Hai. Hata
Ulimaliza na nani?
Kwani ungechukua
natamani kuona ule mama
Ulimaliza na nani?
mawe?
alikuzaa walai. Natamani kuona ule mama alikuzaa wewe.
Ungechukua mawe.
Wacha Frank akuje.
Hai.
Unazitapika leo hii.
Akinya pesa ile tulikuwa tunaitisha mali, tulikuwa tunaitisha ng'ombe ya nini?
Nilikuwa nakataza Akinyi kukuchapa.
Ng'ombe gani?
Ni mkora.
Lakini nataka Akinyi leo akutandike.
Ng'ombe gani?
Hebu zungumza.
Kuna kichaa wewe.
Mark, kidogo tu, kidogo tu.
Akinyi leo mtandike hata hakuna laana iko hapa.
Mark, kuna pesa inaongelelewa hapa. Kuna pesa ulipeana na pia mimi niliona ukipeana. Zilikuwa za nini?
Kwanza acha nisalimiane. Unajua sasa sijasalimiana. Hai, hapa hivi ni Mark. Pesa zenye ni mimi nilipatia mzee. Ni venye sasa tunaweza patana. Unajua sasa mimi mzee kwanza kitu ya kwanza mimi namuheshimu. Na siwezi taka tuletane juu. Unajua kuna wakati mwingine hapa hivi tulibishana bishana. Mimi huwa saa zingine nipata mzae na mjenga. Ndio urafiki udumu. Hivyo mimi hiyo story sijui ni ya mtoto sijui nini. Hiyo sijui mimi. Mimi kenye mimi nilijenga mzee ni ile tu ya kudumisha tu urafiki.
Urafiki ya nini mnadumisha?
Hii si ya familia.
Familia gani? Kuna familia hapo?
Na kitu kwanza, kitu moja Stano, mimi nimeona. Nimeona hii familia ya mzee hii.
Wewe uko na familia uko nayo na mzee?
Hii mzee ajichunge sana, asikufe before maisha yake ifike. Na mimi nimemaliza Stano.
Hey.
Akufe hata leo.
Niletee mgeni wangu tafadhali.
Kwani makaburi?
Nana katu mwenye
Bring me Frank.
Ah.
amechanganyikiwa na life.
Niletee Frank.
Si akufe leo mwende muziki huko Murang'a.
Stano,
Yeah?
wacha nikwambie ukweli. Watu sijui wako na wivu ya nini. Unapopata kitu, kama ni watoto, aenda hata Pumwani kuna watoto huko.
Kitu gani? Hiyo pesa unatapika sahi.
Mimi pesa hiyo pesa yenye mimi nimepewa, wajui ni pesa gani mimi nimepewa.
Ningeomba mumpe nafasi. Ningeona mpe nafasi hapa hapa tu hapa.
Eh?
Songa hivyo. Frank apate nafasi hapa.
Sasa iko shida tu na watu. Ukipewa kitu,
Karibu sana.
Ipo.
Unasikia pesa, pesa, pesa.
Mpe Akinyi nafasi kwanza azungumze.
Sawa.
Akinyi, nimesikia ukisema Frank akifika hapa hivi sijui nini itafanyika.
Mzee atatapika hizo pesa leo hii.
Pesa gani?
Frank, nasikia babako amejengwa na Mark ndio watoto wasirudishwe. Unasikia? Tena na support hiyo maneno, ameshapewa pesa already. Anasema hapa ati kaeni na watoto wenyu, mi hakuna penye napeleka watoto. Hizo pesa unazirudisha leo hii.
Umeita Frank kama kile yako. Wacha tuulize Frank maswali. Si Frank ni kijana yangu na ni wewe ni msichana wangu. Wacha tuulize Frank. Sio ni akili yako.
Kila saa unataka tu ujengwe, hata kama mtu anakufa ujengwe tu.
Si unapea Frank.
Kila saa watoto wanateseka na wewe unasema umejengwa, sijui unataka
Ani
Mzee, si ujiheshimu.
kukula.
siwezi fanya kazi Frank mahali hata muda niletee pesa. Pesa mimi naona yote mnakuwa. Ani skandali gani zinamshika na nyinyi?
Maka namuita kando nampea pesa alafu anakuja hapa kusupport. Ati chukueni watoto wenyu, kaeni na watoto. Ni leo Akinyi tena ni leo watoto.
Watoto sasa wako wapi?
Frank, kuna mila inasema ati watoto wanafaa kukaa mahali walizaliwa.
Mila kina nani?
Huyu mzee ndiye anajua.
Mzee, wewe ni kabila gani?
Muluya.
Na mimi ni kabila gani?
Muluya.
Hiyo uko nini? Mila, sikiza mzee.
Watoto wakae na baba zao. Hey.
Mila kama hiyo kwetu hakuna.
Wacha kidogo tu before uongee, nimpe mzee nafasi pia aongee. Aha, ongea kwanza.
Unajua kulingana na utamaduni, desturi za Waluya. Maybe alitoka nyumbani mapema Busia, akakuja Nairobi. Unajua watoto wa Nairobi wanawika mambo ya Nairobi. Mimi nimeona watoto kuliko wasumbue watu. Mimi bado natoka. Sasa wanakuja wapi? Huyu msichana sitaka aende akae kwa matuka. Nikasema watoto wakae na baba yao. Walinde huko. Kuna watu wanazaa watoto hata mpumuani ukienda watoto wako. Wameacha watoto huko.
Mbona ukwenda kuchukua hao?
Watu wameenda hivi. Sasa mimi nimesema kuliko tusumbuane hizi story zote.
Ukitoka wewe ndio unashindanga na watoto kwa nyumba, ndio ukitoka watoto watoke.
Mimi Kinyi, ngoja niambie Frank.
Nisikia kwanza kidogo ya Kenya.
Ngoja niambie Frank. Sasa mimi nikaita hiyo familia nikaambia kama mko na watoto, kaeni na watoto basi muwalinde vizuri, sababu huyu msichana alisema juzi walipotea. Hawako kwa boma, sasa tujui wameenda wapi. Kuliko wakuwa machokora Frank na wewe. Watu watapata huko watoto tukute huko wako huko kwa mkuruko wapi. Nikasema chukueni watoto wenyu mkae nao vizuri. Sasa huyu akanikuta mahali, eh? Akasema mzee, sababu ninaona juzi ulikuwa umekudisha kitu, chukua kasukari uende ukunywe. Sasa wanasema nimepewa pesa, nimeongwa pesa. Kwa kinywe tu tangu aende kwa Murang'a tumepata kitu kweli Frank? Hakuna kitu tumepata. Sasa kupewa kitu wachajua hata ni nini. Wanasema umepewa pesa, umepewa pesa. Mtu akupea hata fare shilingi 100 unasema unapewa pesa.
Mzee, naomba umeongea nikasikiza, Kinya ameongea nikasikia. Na sahii kama bado sijaongea, nataka kujua watoto wako kwa nani.
Wewe uliza.
Watoto wako kwa nani?
Wacha Akinyi azungumze.
Frank, jana after kutoka kwa studio nilienda kwa kina Rio. Kwenda kwa kina Rio nilikuwa nadhani watoto wako huko. Mamake alinitusi, amenitusi, amenitusi. Watoto sioni wakicheza. Kwa hivyo watoto wayuko huko kwa boma yao. Watoto sijui penye hata kama amechukua ama ameficha sielewi.
Ulikuwa umeenda uchukue, si ndio?
Eh.
Information umepata na nani?
Before uongee, wacha huyu akueleze juu pia akona huyu Mariam.
Si amekwambia uende.
Mimi leo sijaona watoto. Jana sikuona watoto usiku, naona. Lakini kuamkia leo asubuhi niliona watoto wakiwa wameoshwa na wameingia kwa gari. Na tangu hapo sijaona watoto tena. Naona.
Sasa wayuko kwa boma.
Wayuko kwa boma.
Hiyo gari ilikuwa na nani?
Patia nani? Patia mwenye watoto.
Ilikuwa na rafiki ya Vayo.
Rafiki ya Bayo.
Rafiki ya Vayo. Patia mwenye watoto.
Umesikia? Na uko na mdomo hapa.
Patia baba watoto.
Umesikia?
So walisema hivyo.
Naomba upatie baba watoto mwenyewe.
Kwani mimi nauza watoto?
Hiyo kitakuramba.
Nani? Rio, watoto wako wapi sasa hivi?
Ninastuka sana kwa sababu kutoka, wacha niseme kitu kidogo, kutoka Akinyi atoke kwa nyumba, mi nimekaa nao watoto na sija wacha nikujibu swali lako.
No, sikiza. Sikiza kwanza. Sikiza, hiyo yote tulikuwa tushajua, tumeongea. Na kuuliza kwa sasa hivi ni tunaongea hapa, watoto wako wapi?
Mi nilikuwa nataka kukujibu swali lako. Akinyi ndiye alikuja kwa nyumba na kutoka hapo mimi sijaona watoto tena, sijawaona tena.
Hujaona watoto. Akinyi alikuja na gari.
Akinyi sijui kama alikuja na gari ama alikuja juu mimi sikuwa.
Wewe uliona Akinyi kwa hiyo gari?
Hapana.
Hukumuona.
Akinyi utanipea watoto.
Wacha nikuulize Rio, niko kwanza kwa Rio. Sidhani kama Akinyi ni wazimu, achukue watoto, akuja tupime wazimu sisi familia yake, tukuje hapa tufuatilie watoto. Hiyo nayo umweke kando.
Ni sawa? Hiyo nayo weka kando. Mimi kitu yenye naweza kuja kuongea mbele ya watoto, mbele yenu sababu ya watoto. Mzee, nani amekupa pesa?
Nani? Naitwa Mark.
Mark, umepatia mzee pesa kama ya nini?
Mimi kwangu mimi na mzee nipatia tu kiubeste, kiufamilia, yani turudi tu bado tu tuendelee tu kuwa tusiwe tuna korofisana. Mimi na mimi nimepatia tu ya chai.
Umemupa pesa ngapi? Nani alikupatia umpatie?
Mimi nimejitolea.
Wewe mwenyewe umejitolea.
Ningeomba kwanza Marian aseme ni ukweli Maka anaweza jitolea na hiyo pesa yote.
Ama umejua pesa yenye bwanako amepatia mzee?
Sijajua, lakini tulikuwa hapa kwa studio akiongea na mzee.
Wakaongea na mzee. Wewe ukiangalia vile nani bwanako ako na shida za kwako ama utajiri ya kwako, unaweza kubali bwanako atoe pesa na hata kwako ushatolewa mali kwenyu?
Hapana. Sijatolewa.
Hujatolewa. Rio, Mark, nikiuliza swali, unaweza defend aje brother yako ama brother yako ndiye alikupatia pesa? Wewe mwenyewe umejitolea. Kuna mchezo mnacheza.
Mzee wa
Kuna mchezo mzee mnacheza.
Tena.
Nimeona hapo nyuma, sikiza kwanza, Akinyi sikiza.
toa pesa umpe, toa pesa upatiane.
Nimeona hapo nyuma kuna nilikuwa nasikiza, kuna ingine ulikuwa umeweka kwa mtandao. Nikaona Mama Kendi akiongea kitu. Akasema mzee unapenda pesa na hii pesa itakuja ikuue mapema.
Ule mtu wote apende.
Hata mimi aliniambia.
Aya, sikiza mzee. Nikuulize mzee. Hawa watoto umechukua hiyo pesa kwa sababu watoto wabaki huko ama umechukua hiyo pesa na lengo gani? Sababu kitu ya kwanza ushajua hawa watu sahii hawatusikizani nao kabisa. Mtu atoke tu huko akuja kwambie mzee chukua hii. Uniulize hii pesa unachukua ya nini? Wewe uniuliza swali?
Wewe Frank, mimi sikuuliza swali, lakini wewe umesikia akilikwambia nini?
Akubaie tu chai. Unajua, wacha nikwambie, mimi siwezi toka tu huko.
Sasa chai mtu.
Sikiza kwanza, at least Stano nitoke huko Stano tusikizane na yeye. Niambie Stano, shika hii. Stano enda ukunywe chai. Stano, utachukua hiyo pesa ama utachukua?
Nitachukua.
Alafu
Utachukua?
Nitachukua lakini italingana kivipi juu kuna wakati unaweza nipea ni shuku sana.
Yeah, sasa ndio hiyo umejibu vizuri. Utachukua lakini kuna vile utashuku sana. Mzee wewe naye uoni jambo hapo kama hao vijana wamekukoroga akili na hiyo pesa?
Kitu moja hapa hivi yenye unafaa kuelewa, mzee anaweza sema ilikuwa ni chai, lakini maongezi yenye ilikuwa hapa ni tofauti sana.
Ni chai.
Ni ukweli mzee?
Haya, mzee nikuulize, una support hao watoto wabaki huku?
Watoto. Watoto watabaki na familia yao.
Sasa kuanzia leo
Ngoja kidogo, pesa iko. Pesa iko.
Wapi?
Uko na pesa?
Pesa yenye nimepewa si ni ule ni yangu.
Hebu toa pesa tuone.
Kuna.
Toa pesa tuone.
Kwa nini ile yenye
fanya hivi
Kidogo
nimepewa?
mzee, fanya hivi mzee.
tu chai yako kulingana na wewe chai. Chai ni pesa ngapi?
Mimi chai upande wangu na kunywanga chai kama chai na escort nikiitisha kwa hoteli around ka 70 80 hivi. Kama nimesema tu sana ni so.
Ama tuseme tu chai isipite 500
Na kama ni chai ama chai hata kama nikikwambia Stano leo nitakubaia chai. Hiyo jua tu hata nikikudunga nitakudunga kuanzia thao ikienda chini.
chini, si dhao kwenda juu.
Hiyo siwezi, hiyo sio chai. Hiyo tutakuwa tunalipana kitu ama nanunua kitu kwako.
Wacha uone mzee chai yenyewe anasema ni chai, uone ni chai gani.
Unajua mzee, kwa ukweli unaweza tuonyesha kitu sababu dakika ya mwisho hawa watu wanaweza kuja wafike miaka zingine wakuruke.
Na by the way wanaweza kukuruka.
Wakwambie kulingana na hesabu yako kwa diary yenye unatudai tushaikupatia kitu fulani.
Hebu toa hapo hiyo pesa tuone.
Unaona?
Nafaa tukue witness
Na kumbe sasa hata ukitoa tutakwambia sasa kwa ukweli kama ile pesa mama ya baba Kelly alikuwa anasema MC alimpatia pesa ngapi? 200. Sijui 200, sijui ngapi, si imefika mpaka 6.2 ndio walipeana. Sasa wewe isituletee shida kama hizo.
baadaye.
Tuonyeshe pesa yenye Maka amekupatia na utuambie ndio hii. Unajua hata hiyo pesa sio sisi wametupatia. Wewe tuambie tu pesa ndio hii Frank na irudi kwa
Sisi tunataka tu tuone pesa.
Unajua, waache nimwambie ukweli.
mfuko.
Msichana ni wangu. Hapa kuna akili.
Tujakataa.
Sikizeni vizuri, sikizeni vizuri.
Hatujakataa.
Sikizeni vizuri.
Sisi tunataka pesa tuone.
Wachana mambo ya pesa kwanza. Wewe na umekuja sana kwa familia yangu na mambo ya pesa.
Leta pesa
Sikiza mzee,
Ngoja.
tuone.
wacha familia yako.
Wacha ajieleze basi. Shika mic.
Wewe umekuja mbio sana. Ngoja kidogo. Mimi nasema hivi.
Pesa yenye mimi nimepewa, hata kama nimepewa pesa ngapi ni ya msichana yangu. One thing mjue hivyo. Kitu ya pili, sikupewa pesa kwa agreement ya kusema ni pesa ngapi tumeandikishana hivyo. Sasa wale ndio mimi naweza kuuliza ile pesa mlikuwa mnapea ilikuwa ya mari, kama ni mari ya mari. Lakini tuchafikia hapo. Sasa mimi
Tulia, tulia, tuulizane maswali na wewe. Mzee, mimi upande wangu sijui niko aje. Akinyi naona niko na upande Akinyi, sijui madhe anasema aje. Mimi naweza taka Rio atupatie watoto kwa sababu kulingana na wale watoto dalili yenye wako ni wachanga sana, na vile wameishi pale, maisha yenye wameishi, huu madamu alituambia vile wanaishi vibaya.
Sawa. Sawa.
Naweza taka hata saa hii wewe mwenyewe kama mzazi mwenye ulizaa Akinyi uambie Rio, Rio naomba uniletee wajukuu wakae na mamake.
Basi.
Unaweza kubali kuongea hivyo?
Sasa mimi nitaongea na Rio walete watoto.
Saa hii nataka uongee tukisikia, tukijua kitu yenye tunafanya.
Hiyo tu.
Hivyo tu.
Rio si umlete watoto. Hiyo tu ni mamali sirio.
Huyu mzee hata kama anachapa na mtoto wake, anafaa kutandika.
Mimi Frank, pesa gani?
Mzee, utatoa pesa ama utatoa? Utatoa ama utatoa?
Pesa gani na wewe Frank?
Akinyi, mumeona pesa yenye wamempatiana?
Amepewa hapa pesa mingi kama wamesimama hapa wamemtaka.
Pesa mingi na wewe ni gani? Kwani ulikuwa unauza shamba wewe Akinyi?
Nyamaza.
Wacha tu msipige mzee. Madhe unaweza muangalia kwa mfuko, shika. Sijui nani anataka kuongea stano.
Hebu tuone pesa zenye umepewa.
Ngoja kwanza nyinyi, ngoja kwanza
Wacha
Leta hii pesa, tunataka tukue
Stano.
nikwambie watoto
witnesses kwa hii pesa.
Nilikwambia utatapika hiyo pesa leo.
Rio, wacha nikwambie
Tunataka tukue
Ngoja nyinyi.
watoto utatupatia.
witnesses kwa hii pesa.
Watoto utatupatia. Hiyo
Wacha mimi
Sasa
tunasikizana na nyinyi.
nitoe hii pesa, huyu ni bwana yangu.
Mark, sidhani kama ni wewe ulioa
ngoja kwanza nyinyi.
Toa pesa tuone.
Ngoja kwanza nyinyi.
Ni sawa?
Toa pesa tuone.
Wani wacheni mchezo mko nayo.
Utapita hapo.
Toa pesa tuone.
Ngoja Frank.
Kaa hapa chini, wacha kaa kwa hii familia, wacha kutusumbua. Toa hapa. Toa pesa yenyewe.
Toa hii pesa.
Utatoa hiyo pesa mzee. Toa hiyo pesa. Tabia yenyewe sasa umefika time
Nilikwambia utatapika
Kwani ni pesa ngapi wewe
wanakutusi.
hiyo pesa.
unataka? Ni mali yako, ni mali yako.
Toa hiyo pesa. Mimi sitaki. Toa pesa umwage chini.
Akinyini wako.
Toa
Akinyini wako.
Nashindwa kurudi boma
pesa tujue ni pesa ngapi.
Akinyini wako.
yangu, unatoka ukuliwe na kijana.
Mzee, utatusumbua akili.
Toa pesa.
Toa pesa.
Toa pesa. Toa pesa.
Unakuanga na hasira na mimi sana, si ndio?
Mnyonge atapike hiyo pesa.
Mzee, toa pesa, tuweke chini tujue ni ngapi.
Mpango mlipanga?
Toa pesa.
Weka pesa.
Toa pesa.
Weka pesa chini mzee.
Wewe ndio unauza watoto. Si uende Pumwani utoe watoto uuze.
Weka chini pesa mzee. Na kuniza wewe ndio ulioa nani?
Eh?
Mlipanga watoto, sio?
Jaribu kuze brother yangu.
Wewe ndio ulioa. Wewe ndio ulioa wewe.
Toa pesa.
Mpango mlipanga?
Ah, tulieni, tulieni.
Toa pesa.
Tulieni tafadhali.
Wewe ndio ulioa Akinyi.
Tulieni tafadhali.
Na kuniza wewe ndio ulioa Akinyi.
Mlipanga?
Wacha nikwambie.
Director, kata hiyo kitu.
Mpango mlipanga?
Director, kata hiyo kitu tafadhali. Kata hiyo kitu tafadhali.
Toa hii pesa.
Tulieni tafadhali.
Mpango mlipanga?
Tulieni. Tulieni tafadhali. Director.